Naitwa Mzee Yusuph Mwinyi, ukipenda niite Mfalme Mzee Yusuph. Mimi mwenyekiti wa chama cha taarabu cha muziki wa taarabu Tanzania, na mimi pia ni makamu wa rais wa muziki, shirikisho la muziki Tanzania. Kwa ukweli tuna furaha kubwa kukutana na vitu ambavyo mara nyingi katika dunia vinasumbua, na sisi tumeingia katika kusumbuka na kama wanavyosumbuka wengine duniani. Tuna furaha kubwa kwa kupata hii chanjo. Angalau sasa hivi watu wao wenyewe sasa kuamua kwamba mimi nataka au sitaki, na yule pia aliyekuwa anataka kwa maana akachanje au kwa safari au hapana tabu. Sasa hivi unaweza kukuchanja, unachukua ndege yako, unatabaa, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo ninachowahimiza, tumuungeni mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi namuita rais mtetezi, rais msaidiaji, kaja kutusaidia sana. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumpe kampani katika hili kuchanja, twendeni tukachanje. Ni kwa hiari, lakini hiari hii ni hiari lazima, kwa sababu kama ukoloni unakuta ukoloni mambo leo. Kwa sababu bila kuchanja yakija yale maradhi yanakupiga sana. Ukichanja mambo mengine haya ya kusafiri, ya kutoka toka nje ya nchi yanakuwa mepesi. Kwa hiyo ukichanja ni kwa manufaa yako makubwa sana kupata ugonjwa huu. Yani kuchanja sasa umevaa helmet. Yani ukianguka na pikipiki ile inakuwa umevaa kofia ngumu. Kwa hiyo tumuungeni mkono na tumpongeze sana rais wetu kwa kutuletea chanjo, na waliomshauri pia tuwapongeze, kwa sababu si jambo dogo. Wamekaa, wameakinisha, wametuelewesha. Wengine tulikuwa hatuelewi, tukaelewa, na watu wengine wanatokea wanatueleza zaidi. Hayo mambo mengine ya nahau na nini tusiyasikilize. Twendeni tukachanje, aliyekuwa bado akamalizie. Sisi wengine tupo tayari katika kila kitu. Kwa hiyo nawasihi sana na nawashauri sana, chanjeni ili kupambana na haya maradhi. Wanamuziki wanatakiwa sasa hivi kujitambua na kujielewa, sababu sisi kama wanamuziki tunachotakiwa ni kujua majukumu yetu, tuhamasishane na tuwai, maana bado tumeenda kidogo sana, hatujatosha. Tufanyeni chanjo ili safari zetu zikiingia, maanake mjue tu kwamba unaweza ukapewa siku 22 baada ya chanjo ndio uondoke. Na wewe kama show yako imekaa vizuri, visa ishapatikana au unataka kupata visa muda mfupi, utachelewa. Wahi kuchanja kama msanii ili mambo mengine yawe mepesi sana. Nimejiimarisha sana kwa sababu kwanza nimekaa muda mrefu kutizama taratibu zilizokuwepo. Unajua muziki wenyewe umetizamwa, upo katika sehemu moja. Mfano upo katika Instagram na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa ukitizama muziki wa Instagram na muziki wa mtaani utakuta vitu tofauti. Huku mtaani huku tofauti na huku Insta. Sasa pia na huku Insta pia hujitengenezee base. Na mimi niliona kama hakuna haja, lakini kunatakiwa. Inatakiwa sana tu. Kwa hiyo kwa mtaani nadhani tuko vizuri, tutakuja na huku tutajipanga vizuri, na nadhani baada ya uzinduzi tutaonekana wa namna nyingine kwa kila kitu. Sisi hatutaki kutrend kwa mambo ya ajabu ajabu, lakini tutatrend kila siku. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.